Askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha 8691 KJ Chandarua mkoani Ruvuma, Sajenti Bastin Sanga amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kuua kwa risasi mtalaka wake wa mwanajeshi mwenzake. Wanakuambia askari jeshi huyo wa Tanzania JWTZ kama nilivyokuambia kikosi namba 8 Chandulwa mkoani Ruvuma, Sajenti amehukumiwa kunyonga hadi kufa kwa kosa hilo la kumua mtalaka wake. Wanakuambia Disemba 27 mwaka 2018 katika lango kuu la kambi hiyo, askari huyo mwenye namba za kijeshi MT 81337 akiwa na bunduki aina ya AK47 aliwashambulia kwa risasi Veronica Kayombo na askari mwingine na kusababisha wafe papo hapo. Ingawa jina la askari aliyeuawa pamoja na Veronica halitajwi kwenye hukumu, ushahidi unaonyesha askari huyo alifyatua risasi 10 kati ya 30 alizokabidhiwa, huku miili ya marehemu ikikutwa na majeraha ya risasi kichwani. Hukumu hiyo ilitolewa Septemba 28 na jaji mfaizi wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea Yozi Mnyambina aliyesema adhabu kwa atakayepatikana na hatia ya mauaji ya kukusudia ni moja tu, nayo ni kunyongwa hadi kufa. Awali kesi iliendeshwa na mawakili waandamizi wa serikali Shabani Mwengelo akisaidiana na Amina Mawoko, ila baadaye ikaendeshwa na wakili Hebeli Kihaka akisaidiwa na Lugano Mwasubiria Tumpale. Pia nakwambia akisoma hukumu hiyo, Jaji Mnyambina alisema kulingana na ushahidi uliotolewa, mshtakiwa alimpiga risasi ya kichwa Veronica, akamlenga risasi kichwa na mkono askari mwingine. Pia silaha iliyotumiwa na mshtakiwa ilikuwa ni ya hatari, hivyo inadhihirisha mshtakiwa alidhamiria kuwaua marehemu hao. Mshtakiwa angeweza kuwapiga risasi maeneo mengine ya mwili kama miguuni, lakini hakufanya hivyo. Upande wa mashtaka umethibitisha pasipo kuacha mashaka kwamba mshtakiwa aliwaua watu hao akiwa na dhamiria ovu, alisema Jaji Mlambina katika hukumu yake. Ukiacha ushahidi huo, jaji alisema mshtakiwa akikanusha kuwaua marehemu ila alikiri kutokea mauaji katika eneo lake la kazi ambako watu wawili walipigwa risasi. Mapenzi ni hisia kali sana za ndani ambazo hazielezeki kwa lugha rahisi. Mapenzi ni kitu kizuri sana na chenye harufu nzuri ya kuvutia na ambacho kinadumu milele bila kujali mazingira. Ingawa siku hizi jamii imethibitisha kinyume chake, mapenzi yamekuwa bidhaa inayoharibika, inayooza na uzama. Utamu umekuwa uchungu kiasi cha kusababisha wapendanao kuuawa wao kwa wao, alisema jaji akihukumu. Siku mauaji hayo yanatokea ilikuwa ni karibu miaka mitatu tangu mshtakiwa atalikiane na Veronica, na jana yake mahakama ya hakimu mkazi Songea ilitoa haki ya mke kutunza mtoto. Veronica akiwa na rafiki yake aitwaye Jamila Saidi walienda kwenye kambi hiyo waliokuwa akifanya kazi mshtakiwa ili kupeleka amri hiyo. Katika lango kuu mshtakiwa alimuona mtalaka wake na mwenda alipokuwa akiwa ameshika bunduki na kumuuliza umefuata nini? Akamjibu wameshahudumiwa. Ghafla mshtakiwa alichukua bunduki aliyokuwa nayo na kumfyatulia risasi Veronica, kisha akaanza kumkimbiza askari mwenzake alikuwepo eneo hilo na kumfyatulia risasi pia, na wote wawili kufariki. Jamila alifanikiwa kutoroka kupita kibanda kilichokuwapo jirani. Alipokuwa anakimbia alisikia milio mingine ya risasi kule alikokuwa ametoka. Baadaye alijulishwa rafiki yake ameuawa na mtalaka wake. Mshtakiwa akiwa na bunduki alielekea ofisi kuu ya kambi akiendelea kufyatua risasi kabla ya askari wawili hawajamdhibiti. Chana na kesi hiyo ya askari wa jeshi la JWTZ, tunakwenda Rock City Mwanza, tunakutana na kesi nyingine ya huyu mchungaji anafahamika kwa jina la Zumaridi. Wanakuambia amekutwa na hatia Wanasema kwamba uamuzi huo umetolewa siku ya Jumanne tarehe 4 2022 na hakimu mkazi mwandamizi Monica katika kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi iwapo mshtakiwa hao wana kesi ya kujibu au la. Mahakama mkazi mkoani Mwanza imewakuta na kesi ya kujibu Diana Bundala maarufu Mfalme Zumaridi na wenzake 8 katika mashtaka matatu yanayowakabili washtakiwa katika kesi hiyo ya jinai namba 12 2022 ni Zumaridi Amos Kailembo, Isaya John, Isaka Mafuru, Neema Julian, Susan Simoni, Anita Yesaya, George Maloji na Veronica Emmanuel. Uamuzi huo umetolewa siku ya Jumanne jana na hakimu mkazi mwandamizi Monica wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi iwapo washtakiwa hao wana kesi ya kujibu ama la. Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni kufanya shambulio la kudhuru mwili, kuzuia askari kutekeleza majukumu yake na kuzuia ofisi ya umma kutekeleza majukumu yake. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo Februari 23 mwaka huu nyumbani kwa Zumaridi katika mtaa wa Buguku kata ya Buhongwa jijini Mwanza kinyume na kifungu namba 241 sheria ya kanuni ya adhabu. Wanakwambia hakimu Vyondobora amesema mahakama imewakuta washtakiwa na kesi ya kujibu baada ya upande wa jamhuri kufunga ushahidi kwa mashahidi 12 na vielelezo 11. Baada ya kutamka hivyo akawataka mashahidi kusema watajitetea kwa kiapo au bila kiapo, ambapo wakili wa utetezi Steven Kitale amesimama na kuieleza mahakama kuwa washtakiwa wote watajitetea kwa kiapo. Baada ya maelezo hayo, hakimu huyo ameahirisha kesi hiyo huku akisema ushahidi wa upande wa utetezi utasikilizwa kwa siku 5 mfululizo kuanzia Oktoba 17 mwaka huu. Tukitoka Mwanza tunakwenda Mtwara. Mtwara tunakutana na mama mmoja amchoma mwanaye mikono akimtuhumu kuiba 250, kama katika habari picha unavyoona hapo. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia mkazi wa kijiji cha Mananjele mkoani Mtwara anafahamika kwa jina la Someo Mohamedi amemchoma mikono mtoto wake mwenye umri wa miaka 5 kwa madai ya kudokoa mboga na kuiba shilingi 250. Akizungumza na Mwananchi kijijini hapo leo siku ya jana Oktoba 4, amekiri kufanya ukatili huo na akisema lengo lake ilikuwa ni kumwadhibu mtoto kwa tabia mbaya, akionyesha nilikuwa na mwadhibu kwa tabia yake. Siku ya kwanza alichukua shilingi 50 na siku ya pili alichukua 200 na baadaye akaanza kudokoa dagaa. Nikamuonya lakini hakusikia. Mpaka sasa mtoto ana siku 3 tangia amechomwa moto, amesema. Baba wa mtoto huyo anafahamika kwa jina la Juma Lubenga amesema kuwa yeye alisikia kuwa mwanaye amechomwa moto na mama yake hakuamini, lakini alipofika nyumbani alimuona mtoto akiwa ameungua sehemu ya mikono yake vikiwemo vidole. Nilisikia uchungu kama baba, nilipouliza nikaambiwa kuwa kaiba shilingi 250 na kudokoa dagaa. Yani inaonyesha kuwa alimfunga kamba mikononi akamwekea nyasi akamchoma moto, na inaonyesha alipowasha moto aliondoka, ndio maana mtoto alipata madhara makubwa, amesema baba huyo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Musa Mkandimba amesema kuwa tukio hilo sio zuri kwa kuwa alimfundishi mtoto bali linaweza kumfanya akawa katili zaidi. Anakwambia nimelipokea vibaya hili jambo kwa kuwa